Ile bati ulionipaulia nyumba yangu kiukweli umenikosea sana. Na nakutafuta na arabi yako.
Ehe.
Sio nyumba yangu inavuja.
Budi.
Kwa hiyo naomba ni kama hela yangu
Kakosea sana.
Ana yani
fundi bati aliyenipaulia nyumba yangu,
Kashaharibu huyo.
ndio.
naomba tu popote ulipo unaposikia sauti na arabi yako na nakutafuta.
Sasa kapaua lini? Maana usije ukampa lawama kumbe nyumba umejenga 2008.
Hapana, yani ukikwambia mpaka unaambiwa arabi, si nyumba inakuwa guarantee kama unavyoenda kununua bati zenyewe.
Ah, fundi bati ana warranty?
Mwaka mmoja, nyumba mwaka mmoja haijapita, nyumba inavuja.
Ai, wapi? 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 Sio kwa fundi bati.
Kila mtu ana namna moja anavyoitumia.
Huyo kapishanisha bati. Lakini sio tu mafundi, kipindi hiki hata wale walioachana, ndoa zilizokuwa hazielewani, mahaba yanarudi, watu wanapigiana simu.
Kwa sababu ya nini?
Nimekumisi bibi, hali ya hewa hali ya hewa, mahaba yanarudi.
Afafanua. Hali yao inafanyaje?
Baba, na kipindi kama hichi mtu anatafutwa Mwamvua.
Vichai
Natafutwa nini?
Ukisikia mtoto anaitwa Mwamvua,
chai vya tangawizi.
Mwamvua.
Mwamvua ndo watu wa kipindi hichi.
Anatafutwa.
Saa 12 vichai vya tangawizi, vichai vya maziwa.
Nafikiri jina la Mwamvua.
Bibi usharudi.
Mwamvua kivipi? Sijaelewa.
Eti mtoto kipindi hiki ndo anaitwa Mwamvua.
Nafikiri jina la Mwamvua linatoka wapi? Kipindi kama hichi sasa.
Na hiki?
Unakumbuka ilikuwa wakati gani?
Hapana bwana.
Kwanza utakumbuka, unafikiri ndio ikija utakumbuka?
Raha za Uswahilini.